Nadhani umeona kazi yetu imekamilika. Sasa nitakukabidhi chupa hii. Utaenda kuiweka sehemu ambayo hatoiona mtu yoyote. Lengo ni wewe ni kumkamata na kumtawala Karama. Kwa lolote utalolihitaji atalifuata. Hakikisha usiifungue na mtu yoyote asiione.
Nikikuita unaitika, utaniacha peke yangu. Haya maisha yangu yabariki, e Mungu wangu nibariki, leo kesho yangu nibariki, Baba nibariki, haya maisha yangu yabariki, e Mungu wangu nibariki, leo kesho yangu nibariki, Baba nibariki. Ona dunia nyeupe nyeupe nyeupe, nimtazame nani? Ataniona nani? Bora nisikurupuke kurupuke kurupuke, atanishauri nani?
Afande, sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi nilopewa afande nimesingiziwa. Afande, legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndo maana mimi naimba afande. Afande, legeze kamba. Ndio.
Nana mwanangu, una kipaji kikubwa sana, tena una sauti nzuri kama malaika.
Baba, sasa hivi nataka niwe msanii mkubwa kama malaika.
Usijali mwanangu, bila shaka utakuwa msanii mkubwa sana, kwa sababu una sauti nzuri kuliko hata mama yako. Na mimi nitajitahidi uishi katika ndoto yako na nitakukuza katika maadili hayo, hivyo naamini utakuwa msanii mkubwa sana. Vipi mpenzi wangu, kikao kimeendaje?
Lengo ni wewe ni kumkamata na kumtawala Karama. Kwa lolote utalolihitaji atalifuata.
Kikao kimeenda vizuri. Hata hivyo tumeshamaliza makabidhiano. But nimechoka sana leo. Nahitaji kupumzika.
Pole sana.
Asante. Mimi niko chumbani basi napumzika.
Shikamoo mama.
Umekuwaje wewe? Mbona uko hivyo?
Nimeanguka mwalimu.
Umeanguka? Nani kakuangusha?
Pole mtoto, umeumia? Unaenda shule?
Ndio.
Kwani wazazi wako wako wapi?
Mama ameniambia hana hela ya usafiri, kwa hiyo ameniambia niende shule kwa miguu, na kila siku naendaga shule kwa miguu.
Jamani, mbona bado mdogo sana? Wewe mama ni mamako mzazi kweli?
Hapana, ni mamangu wa kambo tu.
Ndio maana. Hebu tumsaidie mtoto aende shule.
Haya, ngoja tuangalizie boda ili kusudi kupandisha ni shule eti.
Pole sana. Na utakuwa sawa sawa. Umeumia labda?
Nimeumia hapa na kichwa kinauma.
Aisee, pole, utapona sawa. Ah, twende huku mara moja.
Hebu subiri. Na wewe vipi? Mbona umechafuka hivyo?
Lecho kaanguka na anavyoonekana huyu mtoto ana matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo kama ana matatizo ndio unataka kumpeleka wapi?
Nampeleka kwa mwalimu mkuu ili akamuone na ikiwezekana tujue tunamsaidiaje.
Unajikuta baba huruma sio? Aya, na wewe Nana, hem nenda darasani haraka. Alafu na wewe ukija hapa hebu fuate kilichokuleta, sio kufuatilia maisha ya watu. Wewe vipi?
Recho, mbona una roho mbaya sana wewe? Eh? Na haya mambo nilijua tu ni nyumbani tu. Kumbe hata shuleni una roho mbaya kiasi hiki. Kweli? Mbona ubadiliki wewe mwanamke?
Yaani kabisa umekaa hapo unachezea remote. Hivi wewe nilikwambiaje? Si ukitoka shule ufue nguo zako, upige deki humu ndani, uoshe vyombo na upike chakula. Au ndo unataka mimi nifanye? Unataka mimi nifanye, si ndio? Alafu nisikize wewe, mimi sio mama yako aliyetelekeza familia yake na kuondoka. Unanisikia? Mimi sio mama yako. Mshenzi mkubwa.
Wewe mwanamke ni mpumbavu sana. Na nilishakwambia sitaki mwanangu anyanyasike ndani ya nyumba hii. Alafu leo unamfanyia vitu vya kishenzi kiasi hiki. Wewe mwanamke ni katili sana, si ndio? Na hufai kuwa mke wa mtu.
Wewe unasubutuje kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi? Yaani unanyanyua mkono wako na kunipiga mimi kwa sababu ya huyu mtoto wako? Haitoshi, unasema kwamba mimi sio mwanamke wa mtu, sifai kuwa mwanamke wa mtu. Unaweza kuniambia nafanya nini nyumbani kwako? Oh. Wewe subiri.
Recho, tafadhali mke wangu, sikuwa na maana hiyo, na ninaomba tukae chini tuzungumze. Please.
Tukae chini tuzungumze? Tuzungumze nini?
Sikuwa na maana hiyo kwamba uondoke mke wangu, na nafikiri hizi ni hasira tu.
Tunaweza tukakaa chini tukazungumza. Sawa.
Kwa wewe hukuwa una maana mimi niondoke, si ndio? Ila wewe ulikuwa una maana ya kunipiga mimi. Yaani Joziwe, unanyanyua mkono wako na kunipiga mimi kisa huyu mtoto wako. Eh? Aha. Afu hivi unasema uko una maana mimi niondoke. Sikia nikwambie. Kama unaona huyu mtoto wako ni wa muhimu, mimi siwezi kumuelekeza majukumu ya humu ndani. Naomba unipishe niondoke. Niwaache na nyumba yenu.
Ona. Please Lecho, jaribu kunielewa basi. Mimi bado nakupenda na wewe ni mke wangu, nakuomba tuzungumze japo kidogo tu, unaweza ukanielewa nipo namaanisha nini. Tafadhali.
Tukazungumza. Ungekuwa unataka kuzungumza na mimi usingenipiga Joziwe. Sikia nikwambie, sina muda mchafu wa kukaa kuongea na wewe. Naomba unipishe. Au nisikii? Nimekuwa
Man.
Babe, uko wapi? Babe, unajua mi leo najisikia vibaya, alafu njaa inaniuma. Nenda nyumbani basi ukapike, maana sijisikii kula chakula kingine chochote zaidi unachopika wewe tu. Sawa basi, usichelewe na kusubiri.
We madamu wewe. Mganga gani yule uliompata?
Shoga yangu, utu uzima dawa. Yaani wanaume wa sasa hivi hata hawaeleweki, na ukijifanya mtu wa Mungu sana unawapoteza. Yaani kiufupi nimemweka hapo.
We.
Na kama una shida yako yoyote ile, wewe niambie, nitakupeleka mpaka kwa mganga wangu. Unaogopa au?
Ah, kama sitaki.
Haya bwana. Hivi unajiona ulivyochafuka? Aya wewe. Umemwona mtoto wako huko alivyochafuka? Yaani huyu mtoto leo amejua kunizalilisha. Kiufupi amenizalilisha. Yaani huko shuleni story leo ni mimi tu. Yaani mtoto amechafuka. Na hii ndio sababu kwa nini sijarudi naye nyumbani.
Nana, hiyo ni tabia gani uliyoanzisha? Na kwa nini umechafuka hivyo? Huoni kama unamwabisha mamako? Na unatambua wazi mamako ni mwalimu shuleni. Alafu unachafuka kiasi hicho. Naongea na wewe.
Nisamehe baba.
Ngoja kwanza nikufundishe adabu. Unakaa kimya, unakaa kimya nini? Eh? Unakaa kimya nini? Nakuuliza. Kwa nini unakuwa mchafu mchafu eh? Kwa nini unakuwa mchafu mchafu? Kwa nini unakuwa mchafu mchafu? Eh? Nini? Eh? Nakuuliza.
Basi basi, Karama inatosha.
Mtoto niache nimfundishe adabu. Mtoto ni mpumbavu sana. Hawezi kuchafuka kiasi hichi. Eh?
We baba, basi inatosha. Utakuja kumuumiza sasa huyu mtoto mwenyewe. Aya, na wewe nasikia.
Nyanyuka hapo chini. Uende ukabadilishe nguo. Ukitoka hapo uende nje ukazifue na zitakate. Ole wako zisitakate. Nyanyuka.
Kiamba kitu mama yako inuka, nenda. Nenda kwenda.
Nyanyuka.
Kwa nini usije kuishi na sisi hapa?
Hapana mwanangu, baba yako bado anampenda Mwalimu Lecho na anajitahidi kumrudisha hapa. Sema Lecho ndo hataki.
Mama, Mwalimu Lecho akija hapa na mimi hapa nitahama, nitakuja unapoishi wewe.
Junior mwanangu, kwani unasema hivyo?
Mwalimu Lecho ana roho mbaya sana, alikuwa akinitesa na kunipiga kila siku.
Usijali mwanangu, kwa kuwa mimi nipo, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baba?
Mimi sina tatizo, maana nyinyi wote ni wazazi wangu.
Haya sawa mwanangu.
Mama, mama,
Abe mwanangu.
mbona umenyamaza kimya?
Hapana mwanangu, niko sawa. Wewe endelea kujisomea. Babako akija utamwambia nilikuja. Nimekuletea pia zawadi. Sawa?
Sawa mama, kila la heri huko uendapo.
Haya sawa mwanangu, Mungu akubariki, ubaki salama.
Naona umekuja kumwona mwanao.
Ndiyo, na samahani sijakupa taarifa.
Wala sishangai kwa sababu sio mara ya kwanza kuja bila kunipa taarifa.
Ni kweli, na nimeongea na Junior. Anaendelea vizuri na umemlea katika maadili mema sana. Na nimuelewa tu kama wewe ulivyo.
Huo ni wajibu wangu mimi kama baba. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusiana na hilo. Na karibu.
Maisha ni safari, mapenzi ni taa. Ukizungukwa na giza, nitakuwa mwanga wako wa kwanza. Maisha ni safari, mapenzi ni taa. Ukizungukwa na kiza, nitakuwa mwanga wako wa kwanza. Nikikuita unaitika,